Hamu na hawa wageni. Kwa hiyo tuwatake radhi kwa kutusubiri sana, lakini huenda kukawa na kheri ndani yake sana. Kwa hiyo kwa vile ugeni umefika sasa, tuwe tayari pengine kupokea maneno kutoka kwa mgeni wetu ambaye ni Asayid Sharif Jaafar. Mimi bila kutawalisha muda, moja kwa moja nimkaribishe mgeni wetu Alhabib, karibu uzungumze na watu wa Isare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakal hamdu ya Rabbi hatta tarda, wa lakal hamdu idha radit, wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa salli wa sallim fil akhirin, wa salli wa sallim fil mala'il a'la yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hadi qalbi bi haqqi nabika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa na furaha kufika hapa Isare baada ya kupitiwa na mwaka takriban, na kama ustadhi hapa alivyotuambia, nasema sisi Isare tupangie siku yetu maalumu. Basi inshallah mwakani tutapanga wakati maalumu na siku maalumu ya kufika hapa Isare. Lakini alhamdulillah Isare huwa hatukosi kufika hata kama ni kupita njia. Na jambo la kutufurahisha ni kuona msikiti wetu alhamdulillah umefika mbali na bado mbali. Maana kazi ni kupaua, hapo ndio kazi kubwa, ikiwa ni kwa mabamba, ikiwa kwa sakafu. Na kazi ni finishing. Finishing maana kutoa madirisha, milango, palasta, floor, lakini wa madhalika ala Allah biaziz, yani kwa Mwenyezi Mungu si kubwa. Na hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na mwenyewe Mwenyezi Mungu ndio anaisimamia. Na jambo ambalo limetufurahisha sana ni huu ujenzi wenu. Pengine umetufurahisha vipi? Kwa sababu msikiti wa zamani umeutia ndani. Msikiti wa zamani, wajua mahali pingi hapa Tanzania utajua kuna msikiti mpya umejengwa na zamani uko nyuma. Sasa wamewakosesha thawabu wale waliotoa mchango wao na waliojenga zamani. Sasa ikifanya kama hivi, huwa thawabu zao zaendelea vile vile wale waliojenga zamani. Lakini ukiweka kando, itakuwa kuna tena thawabu za msikiti ziko, lakini za swala, Qur'ani na kwingine tena kufanya makubwa zaidi. Utaona msikiti uko kando, mle umefanya ni ofisi. Uko sehemu fulani msikiti wa zamani umekuwa ni ofisi. Mwingine tuko na sehemu fulani msikiti umekuwa ni hospitali. Hospitali ndio msikiti, hospitali nyumba Mungu. Haya ni makosa na hayo ni madhambi. Sasa msikiti wa zamani wataka ufanye moja katika matatu kwa msikiti wa zamani. Bora ni hili mliofanya nyinyi hapa. Hili ndio bora sana kutia ndani katika msikiti wa mpya. La pili, inaweza kuwa ukafanya msikiti wa wanawake. Wanawake kama wana masomo, wana darsa, wana swala zao, ule wa zamani. La tatu, unaweza kufanya ni chuo, watoto wako wanasoma pale, watoto wa madrasa wasoma pale. Hilo ndio la tatu. Sasa ima kufanya kwa wanawake kuswali na darasa, ama iwe ni madrasa, ama iwe ni hivi, lakini hivi ze thawabu zake huwa hazikatiki. Na pia msikiti hautaki kitu kingi hata kidogo, hata ukatoa 1000 utakuwa umetoa. Mtume asema mabana lillahi masjidan walau kamifasi khatwatin bana Allahu lahu baita fil janna. Mwenye kujenga msikiti hata kamifhas khatwat, yani kitundu cha ndege, nyumba ya ndege, yani ukajenga msikiti kama kitundu cha ndege, basi Mungu atakujengea nyumba peponi. Si kwa maana ujenge msikiti kitundu cha ndege, ni maana hata kama ukitoa bloki moja, tofali moja, ukatoa simiti, utajenga nyumba peponi. Kefa ukijenga msikiti mkubwa, na kila msikiti ukiwa mkubwa, Mungu atakujenga nyumba ambayo kubwa zaidi kushinda ule msikiti uliojenga. Kila msikiti ukiwa mkubwa, na nyumba yako peponi itakuwa kubwa. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atamjengea jumba peponi. Sasa wewe ukijenga nyumba duniani, jitahidi ujenge nyumba ya akhira. Jenga nyumba ya akhira. Na hakuna katika thawabu zote za sadaka tijaria, sadaka kuendelea, hakuna thawabu nyingi kama za msikiti, na hakuna thawabu sokatika kama za msikiti. Mwanzo thawabu nyingi ni kujenga msikiti, kisha thawabu sokatika ni kujenga msikiti. Kuna nyingine ukatika thawabu, mathalan umemeza mtende, umemeza mti, ukafanya wakfu mti wote, maembe nini, ule mwembe ukikatwa thawabu ishakatika. Umepitisha mto, mto shakauka, thawabu shakatika. Umefika kisima, kisima kitoki tena maji, thawabu zishakatika. Umeweka mswahafu, mswahafu kama ule umekatika, usomi tena, thawabu ishakatika. Hizo ndio sadaka tijaria. Umeweka kijana mwema, umezaa kafikia kijana mwema, ule kijana yadu leo kwa dua, ule kijana kafa, thawabu ishakatika. Lakini msikiti hata ukavunjika, thawabu ziko. Mathalan, kuna mahali penye msikiti kisha ukavunjika ukanikawanda tu, hakuswali tena, thawabu ziko vile vile. Thawabu za msikiti ila yaumil qiyama, ziko mpaka siku ya kiyama. Na msikiti hakuna kitu kikubwa kama msikiti. Msikiti chini si msikiti, lakini juu ni msikiti. Hivi dari ni msikiti, msikiti ni mpaka mbinguni, msikiti mpaka juu kabisa, yani juu. Magoto watu wengine hukujengea msikiti chini, juu akajenga nyumba. Ile nyumba iko msikitini. Kwa ile nyumba iliyoko juu ya msikiti ina heshima ya msikiti. Mtu mwenye janaba hafai kukaa pale, mwenye hedhi, mwenye fasi, yani ile nyumba ni msikiti. Na wewe ukiwa uko pale na mke wako, basi hakuna kulala pamoja pale msikitini. Sasa mkilala pamoja, mnalala msikitini. Mupo msikiti ule. Sasa shauri zenu nyinyi mtafanya msikiti au nini, lakini ule ni msikiti. Na wengine tunayofanya chini akajenga msikiti, juu akajenga flati, akajenga maduka, haifai kabisa. Afadhali ufanye kinyume, chini jengeni nyumba, jengeni maduka, jengeni milango, lakini juu ni msikiti. Juu ni kisha msikiti kuweka chini, juu kajenga nyumba ni kuvunja sharafu ya msikiti. Nyumba ya Mungu weka chini, nyumba yako weka juu, itakuwa kufanya kutenda haki kwa msikiti. Na ndio kitu muhimu sana katika kiungo cha mahali ni msikiti. Ndio kwa Bwana Muhammad alipofika Madina, kitu cha kwanza alijenga msikiti. Akajua msikiti ndio utakusanya watu, msikiti ndio utatia imani. Na pale popote pakijengwa msikiti huingia nuru, huingia baraka, huingia rahma, kwa sababu msikiti huwa kuna malaika. Msikiti una malaika ambao kwamba hatoki msikitini. Msikiti hauna malaika tu, pia una na majini ambao kwamba wanaokaa msikitini. Kuna majini fulani wanaitwa Umar. Umar hawa ni majini wako kila mahali, msikitini wako, chuoni wako, shuleni wako, hata kwako pia nyumbani wako, kwako nyumbani. Yani hawa ni majini wanakaa katika nyumba, katika msikiti. Na ajabu wa majini, ile nyumba inayokaa wale wanaofanya ndio wanaokaa pale. Mfano nyumba yenu ni walevi, basi leo Umar atakuwa walevi kama nyinyi pale. Nyumba yenu mwaswali, basi Umar atakuwa waswali pale. Hawa ni Umar, hawa hatoki. Na zaidi ni msikitini. Kama niliambia baadhi ya jamaa, na kama uamini katika msikiti, jaribu lala msikitini peke yako, usilale na mtu, peke yako, kisha uzime taa, kisha asubuhi utanipa habari, vipi habari za jana, utajua namna gani. Yaani umelala usiku msikitini, basi wale Omar huinuka kufanya kazi yao. Wewe utalala msikitini, ikiwa ni mfereji utaona mfereji ufunguliwa, ikiwa ni taa utaona taa imezimwa, ikiwa mlango tena. Ajabu, utaona mfereji ukienda kule choni hakuna mfereji ufunga, na na maji yashuka. Utaona mlango sasa sauti, ukiasha taa waona mlango mfungwa. Sasa msikitini ni mahali kama hapa, alhamdulillah, msikiti mkubwa. Na sisi tukijenga msikiti Usijaribu kujenga msikiti midogo. Unajua kujenga msikiti, jenga msikiti wa kesho, usijenge msikiti wa leo. Kuna watu wengine msikiti wa leo, wengine wa kesho. Kwa hiyo wa leo ni msikiti mdogo, wa kesho ni msikiti mkubwa. Maki hapa lazima utapata lamu. Ah, ni sari bwana, msikiti wote ono. Na ni jengo lote hili mkijenga kiasi tu, sasa gharama nini? Sisi tuwajengea wa kesho. Sisi tuwajengea sababu watu huzaana, watu wa wingi. Na ajabu ya msikiti, ukijenga kokote hupatikana mji. Wewe nenda msituni tu hapo. Nenda msituni pale, kata kata miti pale, jenga msikiti. Hakuna yote. Wewe utaona nyumba zile, nyumba. Kwani Maka ilianza nini? Inna awwala baiti wudhi'a linnas lalladhi bibakata mubaraka. Yani Maka yenyewe mwanzo kujengwa msikiti. Ndio awwala baiti, na ndio kitu cha kwanza kilojengwa katika ardhi ni msikiti. Maka ilipojengwa msikiti, kisha ndio kajengwa mji. Sasa uko hali namna gani? Kisha na Mwenyezi Mungu asema inna buyuti fi ardhi almasajid, nyumba zangu katika ardhi ni msikiti. Nyumba zangu katika ardhi ni msikiti. Ukitaka nyumba ya Mungu ndio Mwenyezi Mungu asema anal masajida lillah, misikiti ya Mwenyezi Mungu. Fala tad'u ma Allah ahada, yani msiabudu pamoja na Mwenyezi Mungu yote. Yani msikitini ataka aabudiwe Mwenyezi Mungu. Na msikiti kule kukaa msikitini ni thawabu, na ukitia itikafu ni thawabu. Mtume asema ijtama qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu illa haffat alaihim malaika, yani hakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu ila huwazungukia malaika. Hivi hapa sisi tuna malaika ametuzunguka. Wanazalat alayhim sakina, kuna utulivu, utulivu ambao kwamba utulivu hunu makafiri hawana utulivu kama huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, kuna utulivu. Mwanzo tumezungukwa na malaika. Hafa nini? Maana wamezunguka kwa mbawa zao. Malaika ni wana mbawa wametuzunguka. Kisha tumefanya nini? Nazalat wa ghashiyatum rahma, kisha rahma Mungu tufinika hapa. Wa dhakarakumullahu fi man inda, au wadhakarahumullahu fi man inda, wadhakarahumullahu, kisha wataja Mwenyezi Mungu fi man inda, walioko hivi sasa. Mwenyezi Mungu huko anatutaja sisi, anaambia malaika, angalieni waja wangu wako msikitini, wapeni thawabu. Waja wangu wako msikitini, wapeni thawabu. Yani Mwenyezi Mungu atutaje, na kutajwa ni Mwenyezi Mungu ndio kitu kikubwa sana. Na kule mbinguni katika ardhi yote ni giza, isipokuwa kwenye misikiti tu. Kila kwenye misikiti ndio kuna nuru, kila kwenye msikiti kuna nuru. Yaani mbinguni huu msikiti unaonekana kama satellite. Kila kwenye msikiti satellite, kila msikiti satellite. Na msikiti una heshima. Na katika watu wanazuoni waliposema, kama nyinyi sasa mmefanya jambo zuri, msikiti haujamalizwa, nataka watu waswali, usingoje mpaka msikiti ukamalizika. Kwa sababu gani? Kama sasa mtabamu, kazi iendelee na swala endelee. Ni makosa kujenga msikiti ukangoja mpaka umalizike, ila ikiwa msikiti ni mpya, lakini hasa msikiti wa zamani ndio haufai kabisa kukaa. Nataka ukianza kuweko sehemu ya kuswali ili mtu mwenyewe apate thawabu. Na mtu yote akijenga msikiti basi ana thawabu kubwa, ajengewa mambana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Lakini msikiti una sharuti za kujenga. Sharti ya kwanza msikiti, toa mali ya halali, usitoe mali ya haramu. Usichukue pesa za riba ukatujengea msikiti, Pesa za interest ile usichukue. Usichukue pesa za kuiba ukajenga msikiti. Usichukue pesa za dhulma ukajenga msikiti. Usichukue pesa za kuuza madawa kulevya ukajenga msikiti. La, msikiti katika sharti ya kwanza ataka na malun halal. Sharti ya pili ataka al-ikhlas. Ukija msikiti ufanye kwa sababu mambana lillah, hiyo lamu yake ni kwa ajili ya Mungu. Sababu so, ukijenga wengine jenga msikiti kwa ajili ya ria ama kwa ajili ya kujionesha. Kwa hiyo lillahi masjid. Hiyo ndio ya pili. Ya tatu, adamu intidhari almadhi, usingoje kusifiwa, kukosekana. Wengine wanajenga msikiti Ili apate kusifiwa. Ah, fulani bwana akajenga msikiti bwana fulani, pengine mwenyewe anasema mimi najenga msikiti bwana fulani, mimi najenga msikiti, mimi najenga msikiti kadha. Adamu intidhar mad. Ukifanya hayo basi wewe humo. Ukifanya msikiti kwa sababu ya ria haifai. Ukifanya msikiti kwa sababu ya haramu haifai. Ukafanya msikiti kwa sababu moja kusifiwa, pengine ujenge msikiti useme niiteni jina langu. Afadhali za kujenga msikiti bwana, jiteni jina la mamangu ambaye amekufa, babangu amekufa. Yani ukaandika jina la marehemu, ukiandika jina la marehemu basi thawabu utapata, lakini ukiandika jina lako wewe tu, hapo itakuwa wewe upate thawabu, kwa sababu itaingia nini? Itaingia ria. Na msikiti, ngoja nikupe mfano mdogo uone ubora wa msikiti. Wakati wa Mtume kulikuwa na mwanamke, wamesema ni mwanamume tena, wenyewe usema mwanamke mweusi, mwanamume mweusi, kama ni mtu ambaye kwamba hana thamani kibinadamu. Kwa Mungu ina akramakum indallahi atqakum, lakini binadamu alikuwa akifagia msikiti, kana yaqumu almasjid ama kana taqumu almasjid, akitoa taka msikitini. Sasa huyu bwana wakati Mtume akaja akafariki, akafa. Alipokufa masahaba wakamchukua, wakamuosha, akaenda akamzika. Siku ya pili Bwana Muhammad auliza, wapi mfagiaji msikiti? Tumswalie Mtume. Mtume anapopenda umati wake mpaka azingatia mwenye kufagia msikiti uko wapi. Jamaa Rasulullah amekufa, wapi kashamzika? Mtume alikasirika, asema hala adhantumuni, kwa nini msiniambie? Masahaba Rasulullah, wewe mtu mkubwa, wewe Rasulullah, una majukumu mingi, una mambo mingi, tukwambie mwenye kufagia msikiti tu. Leta kwamba mtu mkubwa nkufa, tukwambie mtu kufagia msikiti tu, mtu wa kawaida tu. Unajua sisi tuadharau ile tukufagia msikiti eh? Tuna kama ana kazi yule. Mtume alisemaje? Hayakwisha bado. Dulluni ala qabri au dulluni ala qabri hapa, nipelekeni maziarani, nipelekeni makaburini, nataka kushuhudia kaburi la yule mwenye kufagia msikiti. Jamaa akamwambia haya, uko mahala fulani. Akaenda mpaka kaburini. Alipofika kaburini, Mtume alifanya nini? Alimswalia yule maiti. Hili ndio kaburi la mwenye kufagia msikiti. Mtume akasema, so hili si kaburi la tajiri alijenga msikiti, aliofagia. Mtume akamswalia. Kisha faida gani ilipatikana baada ya kumswalia Mtume? Mtume akasema, hakika Mwenyezi Mungu anayang'arisha makaburi yote kwa sababu ya swala yangu. Tumswalie Mtume. Gale mwenye msikiti alifagia na baraka. Mtume amemswalia yeye, kule kumswalia yeye makaburi yote, maiti yote wamenufaika kwa sababu ya Mtume kumswalia ule maiti. Sasa hii ni ichukue katika fiqh usul babu nini almuwafaqa. Ikiwa mwenye kufagia msikiti Mtume amemtambua akamswalia, je, mwenye kujenga? Je, anayemlipa mshahara ule mwenye kufagia? Je, mwadhini? Je, mwalimu? Je, yani chukua baada ya kufagia kazi kubwa ile ni kazi gani pale msikiti? Yani ni kuonesha kwa kuwa juhudi ya Bwana Muhammad katika na mambo kadhaa kadhaa hupatikana katika msikiti. Msikitini kuna itikafu, kuna mtu ukaa itikafu, ukatia nia itikafu hata kama dakika kadhaa, hata dakika 5 ushapata thawabu. Mimi na wewe ni itikafu. Na msikitini una sharti zake, uingie guu la kulia na utoke guu la kushoto. Waman alifa almasjid alifa Allah, na ukizoea msikiti na Mungu kuzoea. Wa idha raaitum rajula yatadu almasajid fashhadu lahu bil iman. Mtume asema mkimuona mtu amezoea msikiti, apenda msikiti, fashhadu lahu bil iman, mshuhudieni ana imani huyo. Mtu apenda msikiti basi ujue ana imani. Na katika watu saba ambao watafunga kivuli Mwenyezi Mungu, huwa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambao kwamba moyo wake wewe wajua utofautishe sana. Ukisikia rajulun huwa ni mtu namna gani? Ukisikia rijali ndio watu namna gani? Maana mtu ambao kwamba moyo wake umefunga msikiti, moyo utafunga, utapenda msikiti. Katika alama ya imani kupenda msikiti, na kala alama kwa imani Ni kuchukia msikiti. Ndio Mtume asema ule muumini katika msikiti ni kama samaki kwenye maji. Almumin fi masjid kasamaki fi lma walmunafiqu fi lmasjid katweri fi lqafs, au kama qala. Asema na yule mnafiki akiingia msikitini huwa ni kama ndege aliyotiwa katika kitundu. Wewe ukapata ndege ukamwingia ndege ukamtia kwenye kitundu, sasa yule ndege itakufanya nini? Ndio rukaruka hata kutoka. Basi ndio mnafiki. Ndio utaona mnafiki kuingia msikitini, msikiti humchoma. Muumini uingia msikitini, msikitini ufanya nini? Hutulia imani. Sasa wewe ukipenda msikiti una imani. Ukikaa msikitini ndio utaona wale nafiki, hata wanafiki hata watu wakiswali, wakimaliza kuswali utasikia salamu ya kwanza amekaa, salamu ya pili kwa mlangoni kule. Tena kutolea na aya haswa, fa idha qudiyati salatu fantashiru. Ukimaliza kuswali fanya fantashiru, eneni, tokeni. Sasa wewe hiyo si amri, hiyo ni ibaha. Yaani umeruhusiwa. Si kila amri ni amri, nyingine ni ibada. Kama ile famshu fi manakibia wa kulu ni amri ibaha. Kuna amri ya amri, kuna amri yani mkitaka kutoka. Ndio hata ile aya nyingine ikiwa wewe unasema ukitoka msikitini ka umeanza kuswali tokeni, basi kuna nyingine wa idha halaltum fastwadu. Kuna aya Mungu asema mkisha kuinja mtoka Maka mshavua zile ihram fastwadu, ile fantashiru hii ni fastwadu, yote ni amri na hata kuna fai. Mkimaliza kujifungua ihram kainjeni wanyama. Sasa ulize watu waliokwenda Maka wote, jamaa mmemaliza hija nyinyi mmekwenda msituni kuinja madigidigi huko, wakwambie kama menja basi wewe kweli ajua Qur'an. Sasa mbona wale wako Maka wale wakijifungua nguo zao hawendi kuinja? Kwa sababu ni ibaha, ni ibaha. Kwa hiyo msikiti, na mtu hafai kutoka mapema msikitini. Alama, ukitaka mtu kumjua ni shetani utamwona kutoka mbele msikitini. Yaani alama ya shetani ni kutoka mbele msikitini. Hata yule mmoja aliweka nadhiri, asema nimeweka nadhiri hela zangu nimpe shetani, nitampa vipi? Akamuuliza mwanachuoni. Akamuuliza mwanachuoni, shekhe, mimi nimeweka nadhiri hela kumpa shetani, nitampata wapi? Mwanachuoni akamwambia nenda msikitini pale, simama mlango. Atokao mwanzo basi ndio mpe ndio shetani. Ule atokao mwanzo. Ule atokao mwanzo ndio shetani. Basi bwana akangojea msikitini. Toka mwanzo kampa asane. Manadhiri mabeni mpe shetani basi kama mwanzo anasema ule alitoka mwanzo, toka mwanzo ni wewe. Umeona? Na mtu mbaya sokoni ni yule mwenye kuingia mwanzo. Na mtu mzuri msikitini ni mwenye kuingia mwanzo. Ndio kinyume. Kinyume cha msikiti ni soko. Ndio yule sahaba Musa na Jibril, ayubiqai khairu. Sa Jibril basi alimuuliza Mtume, Mtume ambaye msimu Jibril, Jibril akamwambia Mwenyezi Mungu asema almasajid. Kisha uza ayubiqai sharu, akamwambia shari kawanda baya ni lipi? Sasa Jibril akamwambia sijui, akamwambia Jibril, Jibril akasema sijui. Paka tawadhu, akamwambia Mwenyezi Mungu akasema ni soko. Yaani soko ndo kandama. Kwa hivyo sokoni usiingie mwanzo wala usitoke mwisho. Umenielewa? Wewe kumwona mtu utakumjua mtu mbaya siku ile ya mnada utamwona hata kuja pamba huko kwenye mnada pale. Utafikiri ndo meneja pale. Atauza. Haya watu washamaliza, yeye bado atabakia mwisho. Huyo ndo mtu mbaya. Kwa sababu pale sokoni ndio shetani weka bendera yake. Msikitini malaika weka bendera zao. Sasa shetani ndio utaona sokoni mambo mingi sana, madhambi mingi yako sokoni. Madhambi mingi yako katika mnada. Na msikitini thawabu nyingi. Kinyume cha msikiti ni soko. Msikitini kuna kukaa, kusoma Qur'ani, kusoma darasa, kuswali, kutaja Mwenyezi Mungu, kuswalia mtu. Yaani mambo mengi. Lakini sokoni uongo, uwizi, dhulma, riba, kutongozana. Huo kutongozana eh? Wengine badala kuna mbuzi na mwanamke pale mtu mtongoza huyu, mtongoza huyu. Kwa hii ndio mbaya. Kwa yule kwanza kutoka msikitini ndio mtu mbaya. Hata ndio mtu mmoja alitaka atengezewe. Alitaka, kuna mwanamke mmoja asa, mimi nataka pete yangu itengeze sura za shetani. Sura za shetani. Amwambia mtu nataka nitengeze sura za shetani. Amwambia sanara mwenye dhahabu.
Ule mwenye dhahabu amwambia, shetani simjui, lakini nimesikia wanazuoni sema twaluha kana urusu shayatin, yani ule shetani watisha. Kwa hivyo sasa wewe msichana mdogo atakutengeneza pete kichwa cha shetani, akamwambia zengea tafuta mtu mwenye sura mbaya niletee nitamtengeza. Basi yule msichana akavaa ninja zake akahuzunguka kamji mwangalia mwenye sura mbaya nani, mpaka mpata bwana mmoja sura mbaya. Basi akamwambia twende bwana. Unajua tena si wanaume ukitwa na mwanamke wewe unakwenda mbio eh. Semaje? Msaidie nini? Kama twende tu bwana. Afuata mpaka kwa Sanara. Akamba Sanara ndio huyo. Huyo ule Sanara, basi ngoja kidogo shekhe. Basi akaandika andika pale na basi ule mwanamke akaenda zake. Na yule bwana akaenda zake. Sasa mwanamke mbona hapa kuna nini? Akarudi tena kwa Sanara. Sanara bwana, mbona huyu mwanamke amenileta hapa, mbona sielewi kunaendelea nini hapa? Basi Sanara akasema, huyu mwanamke ana lazima nimtengeze pete kichwa cha shetani. Sasa naona mimi kama sijui wa shetani, mimi si mwanga wala si mchawi, najua, lakini kasikia mwanga ni mwenye sura mbaya. Nikamwambia mwanamke, basi shetani basi zingine mtu mbaya. Kwa hivyo yule mwanamke akakutafuta akakuleta wewe, kana kwamba anaambia hakuna mtu mbaya kama wewe, sura mbaya. La hawla wala quwwata illa billah. Ambayo sitengeze tena pete hiyo. Sitaki tena mtengeze mimi. Sasa sisi msikiti, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tukuomba mwakani tukija msikiti uwe tayari. Allahumma rabbal bait bihaqi ahli albayt sal bina hadha almasjid. Allahumma rabbal bait bihaqi ahli albayt sal bina hadha almasjid. Allahumma rabbal bait bihaqi ahli albayt sal bina hadha almasjid. Allahumma faqal khair wa namu alayh wafiqna alkhair wa inna alayh. Allahumma faqal khair wa namu alayh wafiqna alkhair wa inna alayh. Allahumma faqal khair wa namu alayh wafiqna alkhair wa alayh. Allahumma salli ma nurid wa najna ma khaf fadika latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahla faj'al umura kulla sahla faj'al umura kulla sahla faj'al umura sahla bi rahmatika wa rahmatik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Hii ni dua yatoka kwa Habib Ahmad Mashhur al-Haddad. Asema mtu ikiwa ataka apate nyumba, ataka ajenge nyumba, apae nyumba, asome dua hii kila baada swala mara tatu. Allahumma rabbal bait biqi ahli bait. Sasa kile ukitakacho ndo utasoma dua. Kama si hapa tumesema Allahumma rabbal bait biqi ahli bait salbina hadha almasjid. Sasa kama una nyumba yako ajenga, Allahumma rabbal bait biqi ahli bait salbina baiti. Allahumma rabbal bait biqi ahli bait salbina baiti. Na kama unataka upate nyumba tu wewe, Mungu akutolee sababu na nyumba, basi sema Allahumma rabbal bait biqi ahli bait habli albayt. Yani nipe nyumba. Basi ni mujarrab. Mwaka ufiki utapata nyumba.
Mashaallah.
Kwa madrasa, Allahumma rabbal bait biaqi albayt salbina almadrasa. Salbina madrasa salbina. Ikiwa wataka ujenge, Allahumma rabbal bait biaqi albayt salbina almadrasa. Ikiwa wataka upate madrasa, Allahumma rabbal bait biaqi albayt salbina sahil habli nini almadrasa. Yani sahil bina ni kujenga na habli ni kunipa zawadi. Mwenyezi Mungu ndio wahab. Kwa hiyo ni dua ni mujarrab. Niwe kama uyamini ya kila baada ya swala sataka nyumba, Allahumma rabbal bait biaqi bait habli albayt, nipe nyumba. Wajenga nyumba yako haimaliziki, Allahumma rabbal bait biaqi albayt salbina baiti. Yani waomba Allahumma Mwenyezi Mungu rabbal bait, Mwenyezi Mungu ndio mwenye Kaaba, lila fi Quraish la fi tashtaru falyabudu rabba, ndio Allahumma rabbal bait biaqi ahli albayt, kwa haki ya ahli albayt, haki ya kizazi cha Mtume, haki ya yani haki ya masharifu, haki ya ahli albayt, haki ya masharifu wote. Habli albayt, nipe nyumba, au masaili binaa bait, nisaidie kupata nyumba. Basi kila baada ya swala ipige mara tatu na utaiona ni dua ambayo kwamba ni mujarrab hili. Basi inshallah hiyo ndio zawadi tunawapa. Mwenyezi Mungu atupe isari. Unajua isari eh? Usahali. Tusipata isari. Kuna isari na isari. Isari ndio uzito, isari ni sahali. Mupo katika fani almurabbi min swali واختيار فدواء اختيار شهيد البنتي فلهذا السر يدو في يساري وعساري. ضد isari ni isari, na isari yatokana na yusr.
Usahali. Na isari yatokana na usri.